Ina watu ambao tunathaminiana, ina watu ambao tunaheshimiana, ina watu, ina ndugu ndani yake, ina familia ndani yake humu ndani, kuna marafiki, lakini ni watu wa sehemu moja ambao tunafahamiana, tunaelewana, tunaelekezana na kwa pamoja. Okay. Nimepata kabisa kiongozi Asma. Okay. Sasa kwa hiyo hapo sisi hapa ni jamii, ni jamii, na jamii ina involve watu. Sasa hii jamii tungeweza kufanya jambo lolote lile tunalotaka. Tungeamua tufanye biashara, tungeamua tukalime, tungeamua tufunge mizigo kutoka Dubai tuipeleke Zanzibar. Tungeamua kufanya kitu chochote, kwa sababu kitu tunachotaka ni mafanikio, na mafanikio huwezi ukayapata ndani ya siku moja. Mafanikio yako hapa. Hii ni almasi yetu ambayo tupo tunaitafuta. Hiki hapa ndio kitu ambacho tuko tunakitafuta kama jamii. Hiki hapa hakiwezi kikapatikana kwa siku moja, kinahitaji kazi kubwa, kinahitaji mapambano, kinahitaji matokeo makubwa. Okay? Nimekiweka kama picha ya diamond gold ilivyo. Okay. Sasa haya ndio mafanikio ambayo watu wanakuwa wanayatafuta, watu ambao wanakuwa wanayatamani. Umeona haya mafanikio, lakini haya mafanikio hayaji tu hivi hivi, yanahitaji mbinu, yanahitaji hiki kitu hapa katikati, yanahitaji chombo cha wewe kukufikisha hii jamii kufikia haya mafanikio. Wafanyabiashara wengi sana wa Zanzibari wapo kwenye cargo, wapo kwenye spare. Kwa hiyo ile ndio platform wanayotumia wao. Kwa hiyo wanauza spare ili wapate yale mafanikio, ndio wanaenda wanakuja kuwa wale Wazanzibari matajiri sana, wamefungua mabiashara makubwa, wana nani, kwamba kile chombo wanachokitumia kama jamii. Kwa hii jamii yote akili yao imekuwa katika kufocus. Kama wanauza spare, spare zikiisha watakuja Dubai kuchukua. Wakija Dubai watazunguka kila sehemu. Huku Dubai watanunua used, watapakia, wataweka kwenye cargo, watatangulia Zanzibar, mzigo utakuja, wataupeleka dukani, watauza. Kama ni pale Mnazi Mmoja watauza. Kwa hiyo maana yake ile platform. Kama Diamond yeye amepataje utajiri wake? Kwa sababu hapa kuna music. Umeona? Ile industry, Diamond Platnumz yeye anafanya music. Fei Toto anafanya football. Au Mbwana Samatta. Kwa hiyo kila mtu ana medium yake. Wengine wanafanya business. Umeona? Ili kuweza kufikia. Lakini chochote mtu aliye ambaye ameajiriwa ajira, wote kwa pamoja inabidi wafanye kazi yao vizuri hapa. Wa music akifanya vizuri, akatengeneza album, akaenda akafanya show ndani na nje ya nchi, basi ile almasi au yale mafanikio atayapata. Anacheza mpira vizuri, asipocheza vizuri maana yake aweze kupata mkataba, nchi timu zitakuwa zinamkimbia.
Anayefanya business vizuri, wote kwa pamoja. Kwa hiyo ili uweze ukapata mafanikio lazima uwe na medium, lazima uwe na platform ambayo wewe unaweza ukaitumia kwenda kupata hela. Sasa sisi kwa pamoja kama jamii tumepata platform inayoitwa Forsage. Kwa Forsage ndo daraja la kututoa hapa tulipo katika hali yetu tulizonazo na kutupeleka katika ndoto zetu. Ndoto zetu ziko hapa, hiki ndo tunachohitaji sisi, tuko hapa. Kwa platform ya Forsage ni daraja la kutupitisha pale, lakini ndani yake kuna time, inahitajika time, patience, uvumilivu wa safari. Ukipanda mahindi au karafuu leo, huwezi ukazivuna leo wala kesho. Inakuhitaji muda, uendelee kuinyeshea maji, uiendelee mpaka itakapokuja kuchipuka. Lakini kuna kipindi ambacho utakuwa ulikuwa hauoni chochote kikiendelea katika utawa umepanda lakini hauoni. Nilitembelea Spice Tour Zanzibar, nikawa naona yale mazao yote, lakini wale wote waliopanda yale mazao hayakuota ndani ya siku moja. Ilichukua muda mpaka yale mazao yakaja yakaota, wakayauza na watu wakaendelea kufanya. Kwa kila kitu chochote ni process. Hata mjamzito huwezi ukapata ujauzito leo upate mtoto leo. Inahitaji patience, uvumilivu. Utapata vichefuchefu, utapata vizunguzungu, utakuwa unaumwa, vitu kibao, utateseka mpaka siku ya kujifungua itafika, miezi 9. Kwa kila kitu ni process. Yaani kila kitu, hata Mwenyezi Mungu alifanya kazi ya uumbaji katika process. Process ya siku kadhaa zikawa zinaendelea, na ile process imekuwa ikiendelea. Ndio maana sisi bado hatujakamilika. Kila siku tunavumbua kitu kingine kingine, kwa sababu tunapokuwa tunaishi kila siku tunaendelea kumove, kwa sababu kila kitu ni process. Mungu hakutuumba sisi na mabawa kwa sababu alijua ametupa akili. Ipo siku tutatengeneza ndege na tutaruka mbali zaidi ya hawa ndege ambao wana mabawa, kwa sababu ile ni akili. Sasa alijua hii process haiwezi kukamilika leo. Umeona, Adam na Hawa hawakuwa na kompyuta wala hawakuwepo labda na hizi simu katika rekodi mafundisho tunayofundishwa. Hivi vitu vimekuja baadaye. Umeona? Kwa hiyo sasa kila kitu ni process. Tulipokuwa na tulipo inahitaji process, inahitaji muda, inahitaji kufanya ku make a journey, kusafiri na kila hatua, kila unapokuwa unapiga hatua kuna kitu kikubwa unachokuwa unakiona mbele yako, hatua kwa hatua. Ukitaka kupata dola 100,000 ni lazima kwanza upate dola 10. Dola 10, yani inabidi ujifunze kutengeneza dola 10 katika Forsage, ujifunze kutengeneza dola 100 katika Forsage na uithamini, ujifunze kutengeneza dola 1,000 katika Forsage na uithamini, utaenda kutengeneza dola 10,000. Usiangalie dola 10,000 kwanza, wewe angalia dola 100 niliyoipata. Aha, inawezekana. So ngoja niongeze juhudi hapo nipate dola 1,000. Niongeze juhudi hapo nipate dola 10,000. Then ndo nitaweza kwenda kwenye dola 100,000. Kwa mtu yoyote anayefanya mziki, anayecheza football, kila kitu hakiwezi kikawa sawa sawa katika siku ya kwanza. It is a process. Sasa hiki chombo ambacho sisi tunakitumia kufikia mafanikio, hiki chombo sio cha kawaida. Hiki sio chombo ambacho tumejifunza shuleni, sio chombo ambacho tumezoea wazazi wetu wameturithisha. Ni kitu kipya. Yaani ni kitu kipya ambacho kimetukuta sisi. Sisi hatujakikuta. Sisi tulipozaliwa tulikuta barabara. Umeona? Barabara tulizikuta. Tulipozaliwa tulikuta simu za mezani. Umeona? Tulipozaliwa tuliyakuta magari. Mimi nimezaliwa magari nimeyakuta. Lakini ndege pia nimezikuta wakati nazaliwa. Lakini vitu vingine vimenikuta.
Simu zimenikuta hizi za nani. Sasa sisi, kwa hiyo ukiangalia mapinduzi ya nne ya viwanda au blockchain technology inakuwa ngumu kwa sababu ni elimu mpya, ni teknolojia mpya. Na ukiangalia sisi wa Afrika, huo ni ukweli, naeleza ukweli kwa sababu mimi napenda kusema ukweli siku zote, na sometimes waga napataga shida kwa kusema ukweli, lakini niko tayari kusema ukweli siku zote hata kama nikichukiwa. Ni kwamba nilikuwa niko nasoma statistics za World Bank. World Bank walisema kuna watu sasa Afrika wana smartphone lakini hawana vyoo, hawana choo, lakini ana smartphone. Kwa hiyo katika hatua za maendeleo ya binadamu, choo kilipaswa kutangulia smartphone. Yani choo, yani ni teknolojia ambayo watu wengi walishaisahau. Kwa hiyo tunategemea kila mtu kwamba choo sio muujiza, lakini kuna watu hawana vyoo, ila wanacho kitu kikubwa sana, hii smartphone. Hii smartphone ukiangalia ina ukubwa, yani ina nguvu mara 10,000 zaidi ya kompyuta ambayo iliipeleka rocket ya kwanza mwezini, ile rocket ya Apollo 11. Apollo 11 ndio ilikuwa rocket ya kwanza kwenda mwezini. Sasa kuna kompyuta ambayo ilikuwa iko inaiongoza ile rocket. Sasa simu tulizonazo hapa ina nguvu mara 10,000 zaidi ya ile kompyuta. Kwa hiyo hapa unayo mawasiliano ya moja kwa moja, unayo mawasiliano ya video kwa kupitia simu yako. Katika simu yako unaweza ukaendesha mkutano wa Zoom moja kwa moja. Katika simu yako una chuo kikuu kipo pale, Google, YouTube, ukajifunza kitu chochote duniani kwa kupitia Google, kwa kupitia YouTube, ukaona practically na wewe ukafuatilizia. Mimi kuna siku nilikuwa najifunza kupika, nilikuwa nataka kupika pilau. Sasa sijawahi, nimeshapika vitu vingine vyote, nikaingia YouTube nikaanza kufuatilizia. Sasa hivi napika pilau moja matata sana, kwa sababu ni sio mpaka ningesubiria siku nikija Tanzania ndio nikamfate Asma au Rukia nimwambie bwana, hebu nifundisheni kupika, na kati kumbe ningeweza kujifunza hapo hapo. Ndio dunia tuliyopo sasa. Hiki kila kitu, hii ni benki yako, hii simu ni benki yako, wallet ni benki yako, hii simu ni kila kitu, inatunza calculator, ina kila kitu. Kwa hiyo ina vitu vikubwa zaidi ya kompyuta ambayo ilipeleka mwezini. Sasa watu wengi wa kwetu wamejikuta wanamiliki biashara. Hii simu yako hii ni biashara, ni ofisi, ni kampuni, ni kila kitu. Lakini hawa watu wameruka hatua za maendeleo. Hawa watu, kuna watu hawana umeme, anaenda kuchaji simu kwa jirani. Umeona? Sasa ile simu yeye ataitumia vibaya. Ile simu hawezi kuitumia kama biashara ikiwa watu, teknolojia italeta biashara katika simu, ambapo kuna watu wengine wamekuwa mamilionea, dola milioni 30, dola milioni 50, mabilionea kwa kutumia hiyo hiyo simu ambayo wengine wanaingia kutafutia udaku. Kwa hiyo ni matumizi mabaya na ya kutokujua ya teknolojia ambayo sisi tumepatiwa. Okay? Sasa kwa hiyo hapa nataka kuwaonyesha kwamba hii teknolojia sisi watu tuliozunguka nao ni watu wa kawaida sana. Kuna wengine hata hawajui kusoma, kuna wengine hata kuandika ni shida, kuna wengine hata email ana. Kuna mtu mwingine hiyo kompyuta ukimwambia nenda kafungue wallet inabidi umfanyie. Au ndio watu waliotuzunguka, ndio Afrika iliyopo. Ukimwambia tuingie Zoom, Zoom hajawahi kusikia. Siku akija hapa atashangaa. Hiyo ndio jamii ambayo tuko nayo.
Sasa jamii kama hiyo ni tofauti na jamii ya Ulaya ambapo yani kila kitu kinamalizikia kwenye Zoom na kila mtu anafanya. Mimi wakati nafanya masters yangu Uholanzi, sehemu kubwa ya vitu yani mwalimu alikuwa anakuja tu anakaa masaa 2 anaondoka. Nyie mtaenda kukaa zaidi ya hicho kitu alichokaa masaa 2, unaweza wewe ukaenda kukikalia zaidi hata ya masaa 80. Yeye amekaa masaa 2 ameondoka. Wewe inabidi uende ukakae masaa karibia 80 ukiwa unajifunza mwenyewe hicho kitu mpaka tukamaliza. Umeona sasa? Kwa hiyo kwa wazungu hivi programs zinakuwa rahisi. Sisi tuna ndugu ambao kwa kweli ni mtihani. Sasa ndio maana sasa unapokuwa unatambua unafanya biashara kubwa katika mazingira magumu, maana yake utapokea malipo makubwa ikiwa utakuwa umevumilia. Sasa tofauti kati ya watu waliotajirika na wasiotajirika ni kwamba waliotajirika wanapata wakati mgumu leo, wanateseka leo ili kesho yao iwe nyepesi. Na watu ambao hawajafaidika, hawana hela, broke people, leo yake ni nyepesi ila kesho yake ni ngumu. Umeona sasa? Kwa sasa sisi ni project ambayo tunapaswa kuifanya kama jamii kwa pamoja, kwa kishindo kimoja, kwa njia moja, tukipata elimu bora, uongozi bora, maana yake hapa ndipo tutakapofika. Hapa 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 ndipo hiki ndicho tunachotaka. Kwa hiyo ni process. Na ndio maana jana mtu alikuwa anasema kama ndoto yako ni baiskeli, utafanya kazi ya baiskeli. Kama ndoto yako ni gorofa, utafanya kazi ya gorofa. Lakini hii process haiepukiki. Hata mwizi anateki riski kubwa. Hata mtu yoyote yoyote, hii process lazima ipitie. Hiki kikombe ni kichungu, lakini lazima watu wakinywe. Wachezaji mpira inabidi wakafanye mazoezi sana ili wawe fiti, sio kaona wanafunga magoli, hawalali, wanaamka asubuhi. Wanamuziki inabidi wakarekodi muziki. Kwa hiyo sasa hii process sasa ndio sisi hapa tumejitoa kupitia njia mbalimbali tulizonazo, kupitia viongozi wetu huko walipo, kupitia njia ya Zoom, kupitia njia ya WhatsApp group, kupitia njia ya YouTube channel, video zetu. Tunatoa elimu bora ili watu waweze kutumia hiki chombo kwa pamoja, kwa kushirikiana na kupata kesho yao iliyo bora. Kwa hiyo sasa na conclude kwamba sisi sio Forsage. Sisi sio Forsage. Sisi sio blockchain, ila sisi ni jamii yenye ndoto, ndugu, marafiki, tumekutana kwa pamoja tukaamua tutumie hiki chombo cha Forsage ili tupate haya matokeo. Tumeamua kwa pamoja tutumie chombo cha mziki, tutengeneze bende yetu, tupate matokeo haya. Tumeamua tuende tukafanye mazoezi, tujiunge na mpira, tupate matokeo haya. Tumeamua tufanye biashara, tupate matokeo haya. Kwa tunaweza tukaamua kitu chochote. Kwa sisi sio Forsage. Forsage iwepo isiwepo, sisi hapa tutaendelea kuwepo, kwa sababu sisi sio Forsage. Sasa sisi ndo wa msingi, na sisi tunaweka nguvu zetu kuisaidia jamii yetu ili iweze ikatumia hiki chombo vizuri kupata haya matokeo. Kwa Forsage ni chombo, ni tool tunayoitumia. Tukiitumia sana tunaipa thamani. Umeona? Kwa mfano, thamani ya kitu inapatikana pale ambapo mnakitumia hicho kitu. Kama mkitumii, hakina thamani. Thamani ya kitu Pale kinapotumika. Gold inatumika, ndio maana ina thamani. Hijabu hizi, abaya hizi zinatumika sana, ndio maana ni gharama. Ukija Dubai, ukija Zanzibar, zile zinatumika, lakini ukienda kwa Wasukuma hauwezi ukapeleka duka la abaya Usukumani kule vijijini, hawatanunua, sio vazi lao. Umeona? Kwa kitu kile kinakuwa na thamani pale kinapotumika. Forodhani yenyewe ipo neutral, lakini inaleta hela watu wanapokuja wananunua kinachouzwa pale na wanaouza pale. Kwa ile linatumika lile eneo, lakini eneo watu wasipolitumia maana yake haina thamani. Na kupa mfano wa mwisho. Wakati wa lockdown watu walikuwa wamefungiwa ndani, kwa hiyo walikuwa waendeshi magari. Bei ya mafuta ilishuka, ikashuka, ikashuka mpaka ikafika sifuri. Bei ya mafuta ikiwa sifuri, maana yake ni kwamba tunaomba tuwape mafuta bure, chukueni haya mafuta bure, kwa sababu hatuna sehemu ya kuyaweka. Umeona, hatuna sehemu ya kuyaweka na hatuwezi tukazima hii mitambo. Hii mitambo lazima iendelee kuzalisha. Kwa hiyo hatuna sehemu ya kuyaweka. Kwa hiyo kama mlikuwa mnanunua mafuta labda pipa shilingi 100,000, baadaye tukapunguza 50,000, lakini watu hawalichukui. Tukasema 20,000, 10,000, tukasema jamani, njooni mchukue mafuta ya bure, kwa sababu msipoyachukua sisi ni hasara. Kwa hiyo inabidi uchukue mafuta, lakini bei ya mafuta ikaenda negative. Maana yake bei ya mafuta ikienda negative, hasi, maana yake ni kwamba ukija kuchukua mafuta tunakupa na fedha. Yaani maana hatuna sehemu ya kuyaweka, yakiendelea kukaa hapa ni hasara. Kwa hiyo tunapunguza hasara kwa kukulipa ili uyachukue haya mafuta, tunakulipa. Ndio kilichofikia kipindi cha lockdown. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa hawayatumii. Kwa hiyo thamani yake yakashuka na yakaenda sifuri mpaka yakawa hayana thamani, yakawa tena ni shida, yanahitajika yatoke. Kwa hiyo unalipwa ili uyachukue. Kwa thamani ya kitu ni pale kinapotumika. Forsage haina thamani yoyote, kwa sababu ukiangalia ile platform iko neutral, hela inaingia, hela inatoka, hela inaingia, hela inatoka. Ila thamani ya Forsage ni pale watu wanapoitumia, watu wanapokubali, wamesikiliza, wamekubali, wako tayari kuitumia, kuwepo nayo na kutoa hela, na wengine watapokea. Watu wataendelea kuja katika lile eneo, katika ile Forsage, na wataifanyia kazi, na wale watu watafikia huko. Kwa thamani ya kitu inapatikana katika matumizi. Vitu havitumiki, basi ina maana hakina thamani. Ila kitu kikiwa kinatumika sana, watu wakiwa wanakipenda, basi yule aliyekitengeneza au wale watu wana nani. Forodhani hakuna hela ya bure, hela inapatikana pale katika matumizi yanayokuwa yanaendelea, shughuli inayoendelea pale Forodhani, ndio watu wanakuwa matajiri pale pale kwa sababu ya yale matumizi. Sasa ndugu zangu, hivi vitu tukiweza kuvielewa, tutaweza kuielewa Forsage katika urahisi wake, kutofautisha sisi ni nani, Forsage ni nini na tunataka kitu gani. Matokeo haya hapa sio Forsage. Haya matokeo yanaweza yakatokana na kitu chochote. Haya ni mafanikio ambayo tunayatafuta, ndio matokeo. Ila tumetumia njia gani? Tumetumia music, tumetumia football, tumetumia business, tumetumia ajira kupata hiki. Kwa hiyo hizi Forsage ni chombo tu, na ni chombo ambacho matokeo yanayopatikana yametokana na jamii kufanya kazi. Forsage iko neutral. Forsage yenyewe haikupi hela.
ila wewe ndio unaitumia Forsage kutengeneza hela. Kwa hiyo kila kitu kinakuhusu wewe. Forsage ipo neutral, yenyewe haimpendelei mtu wala haimuonei mtu. Ni platform iko pale, ukiitumia kwa umakini utapata matokeo, usipoitumia haupati matokeo, ukiitumia vibaya utapata matokeo ambayo sio. Kwa hiyo yenyewe ni platform iko neutral, haiongei na mtu yoyote, haina urafiki na mtu yoyote, haina uadui na mtu yoyote, yenyewe ipo. Ukiweka inajibu. Yaani kama mwangwi, ukiita jina lako na yenyewe inaitika, usipoita haiitiki. Kwa hiyo sasa tutofautishe. Kwa hiyo sasa sisi kama wanajamii tunahitaji elimu ya teknolojia, kuielewa vizuri teknolojia, elimu ya platform Forsage kuielewa, elimu ya marketing na uuzaji hii product. Hii ni digital based product. Hii sio ule ubuyu wa Zanzibar kila mtu anaofahamu. Bara ukienda ukawaambia huu ubuyu umetoka Zanzibar, kweli ubuyu wa pilipili, yes, watu wanaununua. Hauhitaji kumuelezea faida za ubuyu, uhitaji kumuelezea ubuyu umetolewa katika zao gani, ukatengenezwa muda gani. Hiyo hawahitaji kwa sababu wanaufahamu. Tende, alua, yani hivyo vitu huhitaji tena kumuelezea mtu, tayari vilishafahamika. Labda uende sehemu ambapo hizo kitu hazipo, utaambia hili tunda bwana, hili tunda bwana lina hiki lina hiki, unaanza kumuelewesha mtu. Anasema basi haina shida, nitajaribu. Unaanza kunani. Sasa Watanzania walivyokuwa, kuna vitu vinaamka, mayai ya kware. What is mayai ya kware? Who cared about mayai ya kware before? Hakuna mtu kwanza vilivyo nani anahangaika navyo, lakini watu wakavipatia maana, wakachukua kile kitu ambacho nyie mlikuwa mnadharau wakakipa maana. Sasa hivi kila mtu anataka mayai ya kware. Kwa sababu nothing has got meaning except the one you give to it. Hakuna kitu chenye maana. Yaani maana unaipa wewe. Wewe unaweza ukiamua kuipa maana nzuri na chenye kwa kizuri. Ukikipa maana mbaya na chenye kinakuwa kibaya. Ndio maana anasema hivi, fisi akitaka kula watoto wake anawatuhumu kwamba wananuka harufu ya mbuzi. Yaani anawasingizia kwamba nyie mnanuka harufu ya mbuzi. Kwa hiyo anaipa maana kwamba ili ya kuwala wale watoto. Wengine wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, mwite koko. Akishaitwa koko tu lazima watu wamtupie mawe, sasa watoto. Lakini ukiita puppy, German Shepherd, ukamwita bulldog, hakuna mtu atakayemtupia jiwe. Ni kosa. Watu watakuona wewe ni kinyume na haki za wanyama. Lakini ukimwita koko tu na yeye anakuwa ni haramu, watu watampiga mawe na hatakiwi kuonekana. Paka shume, paka shume, paka mwitu. Yaani ukishasema paka mwitu tu watoto wote wanamshambulia. Lakini ukimwita kiti kiti, hello kiti, hakuna mtu atakayemgusa. Maana unaipa. Mfano mwingine, kwa sababu nataka ni tuelewe basics, na nimeamua nitaenda hatua kwa hatua. Sorry, na kwa sababu na quick high cap. Hatua kwa hatua kutokea moja, na mtu atakaye attend hii wiki nzima basi ataenda kuwa zaidi yangu, zaidi hata watu wengine. Ili tuweze tukaelewana, ni lazima uelewe hivi. Kukiwa kuna mti wa mwembe hapa, mti wa mwembe hapa, kuna mtu anaweza akasema huu mti tuukate, unaleta nyoka, unachafua uwanja, yale matawi yake, unaleta sisimizi, unaleta vichaka hapa. Labda kuna madudu washa yanapanda, yana nani, ukateni. Maana yake wewe, alafu mtu mwingine anasema huu mti tusiukate. Huu mti unaleta kivuli. Huu mti unaleta matunda matamu, tunapata vitamin. Huu mti unatuleta hela, haya matunda tunayauza.
Kwa hiyo ule mti upo neutral. Umeona, ule mti upo neutral, ila sasa mtu unauonaje ule mti? Ukiuona ni uchafu, ukiuona ni unaleta nyoka, unaleta giza, unachafua uwanja, na wenyewe utakuwa uwanja na utaukata kwa sababu umeupa maana mbaya. Lakini ukiupa maana nzuri, na wenyewe unakuwa vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya, tumekipa maana nzuri. Mti kama mti uko neutral. Unaweza ukawa mbaya ukiamua uwe mbaya, unaweza ukawa mzuri ukiamua uwe mzuri. Sasa wewe unakipa maana gani? Forsage iko neutral. Yaani Forsage haina uzuri wala haina ubaya, ni platform ipo imewekwa pale. Ukikaa tu kaiangalia tu, haikufanyii kitu kibaya wala haikufanyii kitu kizuri, yenyewe ipo. Lakini ukiipa maana nzuri, ukaiwekea Project 100 Days of Transformation, ukaiwekea Zoom, ukasema hii ni maisha yetu, hiki kitu kuna watu hawatalala. Umeona, akina Rukia hawalali usingizi, wanatuma message, wanarana, anawaza jinsi ambavyo hiki chombo kitaweza kumkamilishia ndoto zake. Lakini kuna watu ambao wako hapa, anawaza, anaona huu upuuzi huu. Umeamua kuipa maana hiyo, na yenyewe utapata upuuzi. Yaani ukiipa maana ya upuuzi, ukaweka kazi ya kipuuzi, ukaweka kazi ya mtu wa baiskeli, utapata baiskeli. Ukiweka kazi ya mtu wa gorofa, utapata gorofa. Lakini Forsage ipo neutral, ni chombo, ni kama gari. Gari ukiliendesha kwa spidi itaongeza spidi. Ukikata kulia linakata kulia, ukienda kushoto limekata kushoto. Ndio maana ukipita taa nyekundu hawalisumbui gari, wanakusumbua wewe unayeliendesha wewe, kwa sababu lenyewe linakufuata kile unachokuwa unakisema. Kwa hiyo sisi cha msingi ni hii jamii imeamua nini? Jamii imeamua kubadilisha maisha yao, kusema enough is enough. Nimechoka umaskini, nimechoka maisha ya kawaida, nataka nikapate maisha ordinary. Wewe peke yako ndio utakayekuwa umehusika. Hakuna shukrani kwa Forsage, hakuna kuishukuru Forsage. Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujishukuru wewe, kwa sababu wewe ndio umefanya na matokeo yake ni wewe. Ungeweza pia ukaweka nguvu kwenye kitu kingine pia ungepata, lakini kwingine kokote utakapoweka kunahitajika kuweka effort, kunahitajika elimu, kunahitajika matokeo bora. Kwa kauli mbiu tangia leo ni elimu bora, uongozi bora, matokeo bora. Kwa hiyo wewe ukiwa na elimu bora ya hiki kitu, ukawa una uongozi bora, kwa sababu hiki kitu hakiwezi kujifanya chenyewe, kinahitaji watu. Forodhani, hata kama mkiuza samaki watamu namna gani, kama hakuna watu wa kununua, Forodhani is nothing. Kwa ni lazima wale watu wajue namna ya kumanage wateja wanaokuja Forodhani. Swala sio kumuuzia tu samaki, muuzie samaki katika hali ya usafi. Huyu mgonjwa akiumwa hatokuja tena. Huyu mgonjwa akipata shida hatokuja tena, kwa sababu kile ulichompatia. Ndio maana utaona watadili na usafi, ndio maana utakuta kuna ulinzi. Mtu akija pale akaibiwa simu yake haji tena. So pale kumejaza vibaka. Mtu akikabwa pale, wale wauzaji wa pale lazima wamshambulie yule mtu, sababu anawaharibia biashara. Kwa lazima wamshughulikie, lazima wahakikishe pale kuna ulinzi, kwa sababu kile ni chanzo chao cha mapato. Kwa hiyo wale wanaangalia wateja wao, wanaangalia hali nzuri ya wateja wao, kwa sababu hii platform, ili platform iwepo, ni lazima kuwepo kuna wauzaji, kuwepo kuna wanunuaji. Wauzaji wasipokuwepo, wanunuaji hawapo. Wanunuzi wasipokuwepo, wauzaji hawatokuja. Wanakuja wanaleta samaki kwa sababu kuna wanunuzi, na hawa wanunuzi inabidi waone thamani ya kile kitu ndio atakapokuja. Kwa hata Forsage ina wewe una platform, unaiuza ile platform. Kwa hiyo swala sio kwenda kuuza, unamuuzia nani? Yule unayemuuzia ina maana lazima kuwepo kuna mahusiano mazuri, lazima kuwepo kuna utulivu, lazima umuonyeshe ubora wa hicho kitu unachompatia, lazima umuonyeshe thamani ya kitu anachokwenda kukifanya, lazima umuonyeshe haya matokeo, lazima umuonyeshe njia atakayopitia, lazima umuonyeshe program, kama ni project, ni project, njia, platform ya kufikia kwenye haya mafanikio. Kwa hiyo ukimwongelea ndoto yake, ukamwonyesha ni namna gani ataweza kufikia ndoto zake, ukampa na muda ambao ataweza kufikia ndoto yake, na ukampa ni kazi kiasi gani anapaswa kufanya katika hii platform katika muda fulani ili aweze kufanya haya matokeo, hakika huyo mtu lazima akusikilize. Na hata akisikia kwa mtu mwingine atakutafuta, kwa sababu una clarity. Una clarity. Saidi mimi nilikuwa sifahamiani naye, alipata namba yangu wapi sijui, ilikuwaje I don't know, na sijawahi kuonana naye zaidi tu ya kwenye Zoom na nani. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu alikiona ambacho kipo, kuna matokeo aliona, kuna kitu tuliipa maana nzuri Forsage na tukaifanyia Forsage na tukawa tuna clarity ya kitu tunachotaka kuachieve na njia tunayoipitia. Akaelewa, akaenda, alikuwa yuko busy, akaenda akatengeneza jeshi, na jeshi sasa hivi ni jeshi kweli kweli, ni jeshi ambalo hakuna mtu anaweza kalisimamisha isipokuwa kwa sababu tayari wameshaona hapa. Sasa leo wanatofautisha kati ya matokeo tunayopata, njia, chombo tunachokitumia, lakini mpishi. Ukiona vitumbua vizuri, lile frying pan, lile kikaangio kile, mafuta yale, viungo vile, kalmati, sijui kama ni vanilla na nini. Mara nyingi watu seme asante vanilla, yaani ukiwa unakula vitumbua vitamu, asante vanilla ise, asante moto. Moto kama sio wewe moto, hiki kitunguu kisinge, hiki kitumbua kisinge kuwepo. Hakuna. Asante cooking oil. Cooking oil asante. Asante mchele. Asante vanilla. Ile karafuu naisikia karafuu kwenye hiki kitu. Huwa hatuvifanyi hivyo vitu, tunamshukuru aliyepika. Vile ni ingredients tu ambazo zimetumika. Kwa hiyo huyu mpishi hapa anatumia. Kwa hiyo Forsage ni chombo tunakitumia. Kwa hawa watu ukiwapa elimu kwanza, ndoto zao, ukatofautisha wao walipo na ndoto zao. Hii ni platform, ni daraja. Akaelewa hili daraja, ukamwonyesha namna hili daraja linafanya kazi, ukamwonyesha muda atakaweza kutumia kufikia ya malengo yake, ukamwonyesha kazi anayopaswa kufanya ni kazi gani na ni kazi kiasi gani, ukamwonyesha support utakayompa. Maana yake yule mtu atakuwa yuko tayari, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi hela, hakuna mtu ambaye hapendi mafanikio mazuri, lakini usipomuonyesha hatakufuata. Mimi na close deals sana kwa sababu tayari nishaiva, najua namna ya kuongea. Nikiongea na mtu akanisikiliza, nishamaliza mchezo, kwa sababu nimejiendeleza. I have invested time on myself. Nimejifunza, nilikuwa sijui chochote, nimejifunza, nikatengeneza material haya, nikatengeneza program 100 Days of Transformation, nikatengeneza timu, nikatengeneza YouTube channel, nilikuwa sina YouTube channel, nikaanza kujifunza kurekodi, nikainvest kwangu. Sasa hivi kuna watu wanaonisikiliza. Umeona, najua nikija Zanzibar kuna watu watanisikiliza kwa sababu kuna kitu kikubwa niko nacho naenda kuwapatia. Sasa kile kitu ndo elimu, elimu bora wewe utakuwepo nayo. Sasa hii elimu haiishii tu kwenye kujua hiki, ina kuhusisha kumanage watu wako, communication na watu wako, Kuwasaidia watu wako, kuwaongoza watu wako, kuwapa dira, kuwacommand pale watakapokuwa wamepotea njia. Kucommand leader, lazima uonyeshe njia, lazima usimamie misingi, lazima uende na time, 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 kwa sababu success loves speed. Leader lazima uangalie mchaka mchaka, hivi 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 na hivi, make decision, decision making, hivyo vitu vyote. Hicho ndicho kitu ambacho sasa sisi tunakisaidia hiki. Hatukisaidii Forsage, sisi hatuifundishi Forsage, hatudili, yani sisi tunachofanya tu ni kudili, yenyewe inafuata, fanya hiki. Umeona? Alafu haya matokeo ni lazima, haya ndio matokeo. Hiki ndicho kitakachokuja, na hichi kitakachokuja hakihusiani na hiki, kinahusiana na kitu wanachofanya hawa. Matokeo utayaona, utaziona nyumba, utaona magari, utamuona Saidi akiongeza mke wa pili, akimpa maisha mazuri, utaona wengine wakifungua biashara kubwa. Hayo ndio matokeo. Lakini hayo matokeo yangeweza kupatikana kwa muziki, yangeweza kupatikana kwa safari ya kwenda Omani huko na kwenda kufanya kuwaso huko, we utajua mwenyewe, hiyo ni platform. Lakini aliyefanya kazi ni nani? Ni huyu. Aliyeteseka ni nani? Ni huyu. Alienda kupiga mikutano ni nani? Ni huyu. Alienda kuchukua timu na kuifundisha ni nani? Ni huyu. Aliyefanya Zoom ni nani? Ni huyu. Aliyewahimiza watu kwenye grupu ni nani? Huyu. Aliyeenda kwenda kukutengeneza timu na kukusanya zile BUSD watu, aliye upgrade ni nani? Ni huyu. Aha, hiyo ndio tofauti. Sasa baada ya kuelewa hicho kitu, baada ya kuelewa hiki kitu tena, ngoja ni screenshot kabisa hiki kitu, alafu nitawatumia kwenye nani hapa. Baada ya kutambua, sitaki nisikie mtu yoyote anasema sisi ni Forsage. Sisi sio Forsage. Sisi hapa sio Forsage. Sisi ni called to greatness. Sisi ni ndugu, ni marafiki. Forsage iwepo isiwepo, sisi tutaendelea kuwepo. Forsage imetukuta sisi. Sisi tuliendelea kuwepo, tulikuwa tunafahamiana. Tumeamua kuitumia Forsage kwa sababu ina make sense. Sisi ndio wa muhimu. Kwa hiyo tuwajali watu wetu, tuwasikilize watu wetu, tuwasaidie watu wetu. Okay, sasa baada ya kusema hayo, tunarudi sasa katika misingi. Tukiwa tunaongelea Forsage, tukiongelea cryptocurrency, tukiongelea smart contracts, tukiongelea kitu alichokifanya Mark Zuckerberg wa Facebook, tukiongelea walichokifanya kina Elon Musk ya kununua Bitcoin za bilioni 1, tukiongelea mavitu yote tunayoongelea yote, tunarudi kwenye msingi. Mama yao hiki kila kitu ni nini? Asili ya hiki kitu chote ni nini? Chanzo cha haya yote ni nini? Ni blockchain technology. Kwa blockchain technology ndio teknolojia mama, ndio msingi wa haya yote tunayoyaona, blockchain technology. Umeona? Mimi nikiwa nafundisha IFM nilikuwa nafundisha somo moja la actuarial science, na katika vitu ambavyo vilivyoko pale tunadili sana na masuala ya population, idadi ya watu. Katika hapa naongea sasa kitaalamu. Sasa nataka niwaambieni sasa kwa nini serikali inafanya sensa. Haiwezi kapata maendeleo ikaongelea maendeleo bila kuwa na sensa, bila kuwa na data. Una wazee wangapi? Ili ukitaka kuwasaidia wazee, jua kuna wazee wangapi na unajua utatenga kiasi gani. Una vijana wangapi unao? Na vijana hawa, katika hawa vijana wangapi wanaofanya kazi? Aha, kwa utajua wategemezi ni wapi na ambao wanafanya kazi ni wapi. Watoto wako wapi? Ni wangapi? Ni hawa. Ili ujue utaweka idadi ngapi za shule.
Ili ujue utawekeza kiasi gani kwa watoto. Lazima hizi data uzichambue. Akina mama ni wangapi na wababa ni wangapi? Sasa katika kitu kimoja tulikuwa tunafundishana kuhusiana na fertility rate. Ile fertility rate, ile rate ya mimi Kiswahili sana sijui, lakini fertility rate, kwa uwezo wa kuzaa. Sasa tulikuwa tunauliza, nikawa nauliza swali, kati ya baba na mama, au mwanaume na mwanamke, ni nani anaye determine fertility rate? Yaani ni akina nani wanao determine kwamba tuwe na watoto wengi, yaani watoto wawepo wengi au watoto wawepo wachache? Je, utaenda kuwa motivate wakina baba ili watoto wawe wengi, au utamotivate akina mama ili watoto wawe wengi? Watu walikuwa wananichekesha sana. Kitaalamu watu wengi walikuwa wanasema kaka baba ndio kila kitu, kwa sababu baba si ndio anaamua, yeye akiamua na kila kitu. No sense. No sense. No sense. Nikamwambia kwa sababu gani? Nikamwambia ukiwa na wanaume 100 hapa, ukawa na mwanamke mmoja, ni kwamba utapata mtoto mmoja katika miezi 9 au wawili ikiwa wale ni mapacha. Lakini ukiwa na mwanaume mmoja kukawa kuna wanawake 100, yani wewe cha kufanya weka tu nguvu huyu, utaweza kupata watoto 100 baada ya miezi 9 au pungufu kidogo, au 200 kukiwa kuna mapacha huko, au 150 au ngapi, it doesn't matter. Nilichokuwa nataka kusema hapa ni kwamba ni nani sasa anaye determine haya mafanikio katika familia? Ni mama. Kwa hiyo pale sasa ndipo unaweka nguvu kwa mama ili sasa tuweze kuwa na watoto. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea afya ya watoto, ndio maana kunakuwa afya ya mama na watoto, sio afya ya baba na watoto, kwa sababu baba anahitajika tu mmoja tu basi, hawa wengine hawa waache, hawa wengine. Kwa hiyo tunapoongelea mama, ndio asili ya hivi vitu vingine vyote. Sisemi kama wababa hawana kazi, hapana. Nachotaka kusema ni kwamba kazi ya hatuhitaji wababa 100, hata mmoja tu akiwa vizuri anaweza. Sasa nilichokuwa nataka kusema hapa, haya yote tunayoyaona, mother technology, underlying technology ni blockchain. Blockchain ni kama mama, alafu hivi vinavyoviona vi cryptocurrency, sijui vi NFT, sijui vi smart contract, hivi vingine vyote ni matokeo ya hii blockchain. Vyenyewe vinaweza visiwepo, blockchain ikaendelea kuwepo. Blockchain isipokuwepo, vyenyewe haviwezi kuwepo. Wazazi wasipokuwepo, watoto hawawezi kuwepo. Watoto wasipokuwepo, wazazi watakuwepo, ila bila watoto. Naomba nirudie ili tuelewane. Mimi hapa ni baba kwa sababu ya mtoto niliye naye. Kwa hiyo mtoto wangu ananifanya mimi niwe baba. Mimi nisingekuwepo, yeye asingekuwepo. Pengine mimi sijui sasa Mungu anavyo operate, lakini naongelea kile ninachokijua kwamba nisingekuwepo, huyu asingekuwepo hivi alivyo. Pengine labda angezaliwa na mwingine, I don't care. Mimi ninachojua tu huyu asingekuwepo. Aha. Sasa yeye alipokuwa hayupo, mimi nilikuwepo, ila bila yeye. Kwa hiyo yeye alipokuwa hayupo, mimi sikuwa huyu baba, sikuwa baba, ila nilikuwa good luck.
Kwa hiyo blockchain bila haya ma smart contract, sijui mafosaji manini, itakuwa blockchain bila Forsage. Ila Forsage na ma smart contract na matakataka yote unayoyajua hayawezi kuwepo bila blockchain. Kwa tukirudi kwenye ground zone, katika grassroots, blockchain ndio msingi. Hapa nimeanza kuvunja vunja kila kitu. Yaani nimeamua leo niweke ualimu. Mimi ni mwalimu. Mwalimu, nimefundisha chuo miaka 10. Kwa hiyo sasa leo nimerudi kwenye basic. Usipojijua wewe ni nani, ukajiita wewe ni Forsage. Forsage ikikuzingua basi na wewe umepotea. Hatukuoni tena. No, wewe ni jamii, na sisi jamii tumekubaliana tunaenda kupambana na maisha. Sasa sisi tumeamua kupambana. Maana yake ni kwamba Forsage is out of equation, ni chombo tunachokitumia. Tutakitumia mpaka kilete matokeo. Tutapiga audio kwenye grupu usiku, tutafanya Zoom, tutafundisha sehemu tofauti tofauti, Kariakoo, sijui Mnazi Mmoja huko, sehemu zote, Unguja, Pemba, kokote, mpaka matokeo. Sasa tulishaamua, yani sisi tumeamua kutumia hiki chombo ili tupate yale matokeo. Tunataka Dubai, tunataka zile dola 139,400, kwa sababu tukizipata kuna faida kubwa sana kwetu. Tukizikosa, maana yake ni kwamba tutaendelea na hali ile ile ya umaskini, na tumeamua kupambana. Sasa kama ni hivyo, maana yake sasa blockchain ndio msingi. Utasikia dunia nzima wakiongelea blockchain. Blockchain ndani yake kuna mambo mengi. Blockchain ni kama kitunguu. Kitunguu kina layer nyingi. Ukikata kitunguu hivi ukakibandua ile ganda, ukajua ndio limeisha, nenda kwenye ganda la pili. Utaona mengine maganda, utaenda utabandua yale maganda, maganda, utafika mpaka ufikie moyo wa kitunguu, na penyewe ukiendelea utaumaliza, kwa sababu ndio blockchain ilivyo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia, lakini katika blockchain tumeamua kuchukua Forsage. Hatuendi sikudili na mambo mengine yote. Sisi tumeamua kuchukua Forsage. Tumeamua kuchukua Forsage. Kwa nini tumeamua kuchukua Forsage? Kwa sababu Forsage ni chombo ambacho kinaweza kutupatia hayo mafanikio kwa urahisi zaidi ya kitu kingine chochote. Maana ya Forsage ni fast and furious. Na alama ya Forsage inayotumika ni alama ya chita. Chita ni mnyama mwenye spidi kali kuliko wanyama wote duniani. Ni chombo ambacho kitakupa. Kipo fair. Kipo fair. Ukienda kwenye ajira, utafanya kazi ndio. Utamfanyia bosi wako. Utamtengenezea bosi milioni 50, atakupa mshahara shilingi 500,000. Milioni 45 uliomtengenezea ni ya kwake. Wewe huwezi ukapata zaidi ya bosi. Na akiwa mjanja atawakusanya nyie wengi kama 1,000 hivi, mtamfanyia kazi. Hata nyie akiwapa 70%, yeye akachukua 30% kutoka kwa watu 1,000 kwa siku, kashatajirika. Katajirika sana. Angalia Bakhresa anavyofanya. Anatumia vijana wengi sana, na vijana wengi wanafanikiwa kwa hicho anachokifanya. Kwa hiyo ukimpa baiskeli, ukampa yeye, unaenda unampa ice cream zako pale, anauza. Akishauza anapata commission. Bakhresa yeye hawezi kwenda kuziuza yeye peke yake. Hawezi kwenda kuziuza, hawezi kwenda kuuza ice cream hizo peke yake. Ana leverage kwa watu. Unapewa kabaiskeli, unapewa kila kitu, unaenda pale unachukua mali kauli, unauza, unakuja unapata commission. Wakiwa watu wa 1,000 wameenda kuuza, maana yake wewe unaweza ukauza masaa 10. Mkiwa watu 100, mkiwa watu 10, maana yake mmempa yeye masaa 100. Mkiwa watu 100, mmempa yeye masaa 1,000. Mkiwa mko watu 1,000, mmempa yeye masaa 100,000. Yeye ana masaa 24, lakini yeye kazi zake zimefanyika kwa masaa 1,000.
Ndio maana siku zote atakuwa tajiri milele. Sawa? Yeye atakuwa tajiri kwa sababu anafanya leverage. Na wewe sasa ambaye unaondoka sasa unaenda kuuza sijui hivyo vitu mpaka siku uwe milionea, sio leo wala sio kesho. Kwa sababu gani? Kwa sababu unachofanya upate 100%, na unachokifanya ni lazima kiende kule upeleke ndio ulipwe. Sasa Forsage yenyewe iko neutral, haina mmiliki pale, hayupo Bakhresa, hayupo sijui Mengi, hayupo, hawapo hao. Kuna wewe. Ukifanya wewe unapata 100%, malipo mazima mazima. Yaani wewe sasa umeenda umechukua ice cream, ukaenda ukaziuza, hela yote ukatia mfukoni, umpi Bakhresa, unaenda tena kesho unazichukua, unaingia barabarani, unauza. Ndio Forsage ilipo, ndio fairness ilipo ya Forsage. Na ndio maana umeona watu wengi wametengeneza pesa, kwa sababu ile slot unainunua mara moja, unaiuza mara 1000 ya kwako, na unapokea malipo mazima mazima. Sitaki kuwachelewesha tena, najua na dakika 10. Sasa katika hizi dakika 10 ninaweka nguvu kwenye blockchain. Nitaendelea na series ya mafundisho. Nitaendelea na series ya mafundisho mpaka kieleweke. Yaani mpaka siku hiyo unasema mmoja mmoja, mmeelewa, hamjaelewa, narudia hata kama ni mwezi mzima. Tumeelewana ndio. Unaweza ukaenda does it make sense to you? Yes. Uko tayari? Ndio. Uko tayari kwenda kupambana? Ndio. Akapambaneni sasa. Mpo 15, nendeni mkapambane. You will not be the same. Mtakapokutana na nyie, nikakaa nikawapiga shule ya kutosha, yaani shule ya kidegree, nikawapa na vitendea kazi hivi hapa, pigeni kazi hivyo, vitendea kazi. Kama mna laptop hii hapa, pigeni kazi, fanyeni, pigeni, uone sasa, uone kitakachotokea. Hakuna kitu kinachoshindwa elimu. Elimu ni kitu kingine. Sasa hii blockchain, kama una kalamu andika. Blockchain watu wengine wanaiita mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndivyo blockchain watu wanavyoiita. Kwa hiyo usije tu kawa unaiongea tu mapinduzi ya nne ya viwanda. What does it mean to you? Wengine wanaita blockchain. Yani leo nafundisha kama ninavyofundisha chuo. Okay? Naanza hapa. Tumesema kwamba kila kitu tunachokifanya, yani kila kitu tunachokifanya. So vitu nje ya hiki, kila kitu tunachofanya msingi wake ni blockchain. Blockchain. Hii blockchain ndio teknolojia mama, na ndio maana nilitoa mfano wa mama anavozaa watoto. Umeona? Blockchain ambayo ndio nikasema ni teknolojia mama hii hapa. Sasa katika hii blockchain ambayo ni teknolojia mama, ndio tunaanza kudadavua sasa. Kuna watu wanaiita mapinduzi ya nne ya viwanda, hii blockchain. Kuna watu wengine wanaiita internet version 2 au toleo la pili la internet. Okay? Kuna wengine wanaita blockchain kama banking 4.0, toleo la nne la benki. Kuna wengine wanaiita blockchain kama web 3.
Ni aina ya website ambayo website ya kwanza ilikuwepo, website ya pili ilikuwepo. Sasa website ya tatu ni ile wallet yako. Nataka nivichambue hivi vitu. Sasa tunapoongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake ni kwamba kuna mapinduzi ya kwanza, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa kitu kizuri tu ambacho unatakiwa kukifahamu, mtu ukiziona leo Ferrari, Lamborghini, ukaziona na vitu vingine vyote, havijaja leo, vimeanzia ile teknolojia ina connection na teknolojia ya magari haya. Kila siku watu wanakuwa wana improve yale magari, lakini ukianza kutrace ilianzia wapi, aliyegundua magari. Umeona? Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda au blockchain technology sio kwamba ni kitu kimeibuka tu from nowhere, hapana. Kina mahusiano na mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili, ya tatu, kwa sababu blockchain inatumia internet. Internet ni mapinduzi ya tatu ya viwanda. Internet ina connection kubwa sana na electricity ambayo ilikuja ikagundulika mapinduzi ya pili ya viwanda. Umeme ina mahusiano makubwa sana na mapinduzi ya kwanza ya viwanda ambapo walianza kufanya mabadiliko makubwa. Kwa ukielewa hii, sitaki uielewe kama story. Nataka uelewe kwamba mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalikuwa ni fursa kwa watu kubadilisha maisha yao kutoka katika hali waliokuwepo nayo, hamna viwanda, wanatumia mkaa, wanatumia kuni, wanatumia wanyama kwa ajili ya usafirishaji, mpaka kwenda kuwepo na mashine viwandani, kuwepo na magari, kuwepo na simu za aina yake. Kwa hiyo watu walipata fursa, wakachangamkia fursa. Waliobakia bila kuchangamkia zile fursa mpaka leo bado wako katika hali ngumu. Waliokuwepo katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, yakaja mapinduzi ya pili ya viwanda, zikaja fursa mpya ambazo zinaondoa fursa zilizotangulia. Utaona watu wanaacha kutumia bidhaa za mapinduzi ya kwanza ya viwanda, wanaenda kutumia bidhaa mpya. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yanavyokuja, zinakuja robots, zinakuja kompyuta, zinakuja internet. Kompyuta zinachukua kazi za watu, robot wanachukua kazi za watu. Treni za Dubai zinajiendesha, mateksi ya Dubai mwaka 2023 yatakuwa yanajiendesha yote. Asilimia zaidi ya 40 ya madereva taksi wote watakuwa hawana kazi. Sasa umeona fursa mpya zinapokuja, watu wanazishambulia, wanazichangamkia. Ndio maana wakina Bill Gates, wakina Mark Zuckerberg, akina Jeff Bezos walivyoona mapinduzi ya tatu ya viwanda yametokea, wakaenda wakachangamkia zile fursa, kufanya kitu kimoja, kufocus kwenye kitu kimoja. Bill Gates kafocus kwenye Microsoft, akapata hela, akainvest kwenye vitu vingine. Jeff Bezos kafocus kwenye Amazon, ikamlipa, akafocus akaenda kutengeneza vitu vingine. Na wewe pale utafocus kwenye Forsage, itakulipa, utaenda kufungua biashara nyingine. Lakini uwezi ukawa una divide attention huko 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 huko, mshika mbili mmoja umponyoka. Kwa hiyo haya mapinduzi ya nne ya viwanda ninayaweka kwako uone kama fursa, kwamba sasa inapofika blockchain utagundua kwamba kuna fursa ambazo zilinipita katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, labda sisi na wazazi wetu, mapinduzi ya pili ya viwanda, kuna chochote tulifanya. Mapinduzi ya tatu ya viwanda tulikuwa hata na stationery, internet cafe haikuwepo mpaka sasa hivi. Internet cafe sio deal tena, kila mtu anafanya kila kitu kwenye simu yake. Zamani kwenda kutuma email ya kuapply chuo ilikuwa inabidi uende internet cafe. Kwenda kuangalia matokeo ya form 6 unaenda kwenye internet cafe. Siku hizi kila kitu unaangalia kwenye simu. Sio fursa tena, yani sio fursa tena. M-Pesa zamani ilikuwa ni fursa, sasa hivi kila mtu anafanya M-Pesa. Kwa fursa zimeshaisha.
Yaani fursa zimeisha. Sasa ipo mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ndio blockchain. Ina fursa nyingi na utajiri wa dunia unahama kutoka kwenye vitu ambavyo vilikuwepo huku unahamia katika blockchain technology. Ni sawa sawa nasema hapa, hii hapa ni posta. Posta ilikuwa ni moja ya mashirika makubwa duniani. Usingeweza kuwasiliana na mzazi wako bila posta kuvuta. Usingetuma mwaliko bila posta kuvuta. Usingetuma birthday wishes bila posta kuvuta hela. Usingetuma Christmas, Idi, Pasaka wishes bila wao kupata hela. Usingetuma ongera za harusi bila wao kupata hela. Usingeomba maombi ya kazi wao bila kupiga hela. Usingewasiliana, baba yako asingewasiliana na mama yako akampata hivyo bila posta. Yani posta walikuwa hata kwenye mahusiano walikuwa wanahusika hawa jamaa. Kwa hiyo mtoto ukiwa na shida ya hela shuleni, posta ilikuwa inahusika. Shule hii kuwatumia shule hii message mwaliko, posta inahusika. Kuomba scholarship, posta inahusika. Chochote posta ilikuwa inahusika. Posta ilikuwa imetawala kila kitu. Lakini zikaja internet, mapinduzi ya tatu ya viwanda, yakaleta kompyuta, yakaleta simu, yakaleta email, yakaleta WhatsApp, yakaleta message ya kawaida, yakaleta Zoom, yakaleta kila kitu hivi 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 hivi, yakaleta YouTube. Sasa kilichotoka, watu waliokuwa wanaleta hela hapa kila siku wakaama, wakaacha kuleta hela zao hapa, wakaenda wakazipeleka hapa. Sasa sisi tunataka tutume email, lazima niwe na bando. Kwa Vodacom ndo wako hapa. Wewe ukitaka kuwasiliana wamevuta. Ukiingia kwenye Zoom wamevuta. Ukiingia YouTube wamevuta. Chochote utakachofanya wanavuta. Sasa wasipobadilika na wao wataondoka. Mabenki usingeweza kutuma hela sehemu yoyote wao bila kuhusika. Wakaja wakapigwa na kitu kizito kichwani baada ya M-Pesa na Tigo Pesa. Ilikuwa ni kitu, sio kitu kizito, kitu chenye ncha kali kichwani. Wakabakiwa na garagara, wakaona, if you cannot fight them, join them. Wakajoin Vodacom na mabenki, zikatengenezwa sim banking. Kwa hiyo hapo unaweza ukatoa hela kwenye akaunti yako ukazituma kwenye M-Pesa. Kwa nini wangeacha benki bakini peke yenu na nani? Endeleeni na mlivyokuwa mnasema mtu anataka kuja kufungua akaunti, leta barua ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, sijui leta hiki, leta hiki, leta hiki. Vodacom hawana hayo mambo. M-Pesa haina hayo mambo. We line yako una simu, hata bibi kizee kule kijijini anapata hela analipiwa. Benki mpaka utoke kijijini uende kwenye branch ukapokee hela saa ngapi? Na wakati hapo hapa transaction. Kwa teknolojia ikafanya watu wakaacha kupeleka hela hospitali posta, wakazipeleka kwenye mitandao ya benki. Hakuna sehemu yoyote ambapo kuna ugomvi ulitokea, sio mapinduzi ya vita wala nini, ni watu wanaangalia dunia imehamia huku, sasa hivi inabidi nifungue email, sasa hivi nifungue YouTube channel. Sasa hivi mimi na YouTube channel, watu wanaonisikiliza wanaenda wananipata kwenye YouTube. Zamani mpaka tukutane darasani pale IFM, nisipokuwepo hamna darasa. Lakini sasa hivi kwa kupitia YouTube, hata kama vipindi vyangu vile vya darasani ningekuwa na vipost YouTube, naambia wanafunzi, yule aliyekosa darasani ingia YouTube utapata ile video, nitaiupload YouTube. Oh my God, what kind of a teacher? Teacher wa sasa, yani hiyo ndio teknolojia. Lakini siku hizi mwalimu akikacha mwezi mzima amuoni mwalimu, wewe uko wapi? Anarandaranda tu huko, si kwenye uchaguzi, sijui kwenye vitu gani gani ndio yuko anafanya. Upiga Zoom, ita wanafunzi, wape vitu, wape video muda wote wanaipitia, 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 wanafanya. Sasa hicho ndicho mabadiliko yanayotokea. Hakuna ugomvi wowote, hakuna mapinduzi ambayo tumesema, hakuna kusema kutangaza jamani, tangia leo msiende posta, posta ni mbaya. Hakuna mtu anayekutangazia. Watu wao wataacha kutuma barua, amepata simu, atatafuta namba za watu, wataanza kuchat. Hela yake ya stamp ataihamishia Voda. Sijui kama hiki kitu mnakipata. Utajiri wa dunia sasa unahama kwenye traditional asset.
Vitu vya kawaida, unahamia katika blockchain technology. Kwa hiyo kesho nakuja kuwafundisha sasa mapinduzi ya kwanza ya viwanda, ya pili ya viwanda, ya tatu ya viwanda, ya nne ya viwanda, internet version 2, banking toleo la nne na web 3. Nikishakufundisha yoyote utaelewa blockchain. Nitakupa notes za hapa, video hii hapa, alafu tunamaliza. Tukimaliza ninakuja na kufundisha sasa cryptocurrency. Cryptocurrency ni nini, hivi hivi ni hivi. Nikimaliza pale na kufundisha Forsage sasa. Aha, unakumbuka nilivyokuambia Forsage? Forsage inaingia hivi katika blockchain. Aha, kwa mfano kama katika familia sema, huyu mtoto huyu ni mtoto wa mzee fulani na nabii fulani, ni mtoto wa nne kuzaliwa huyu mtu. Aha, kwa hiyo mtu unapata connection. Okay, kwa hiyo kwa huyu ndo baba yake. Okay, ndo maana huyu mtoto anacheza mpira kwa sababu baba yake alikuwa anacheza mpira. Hey, huyu si mtoto wa fulani. Okay, yani watu wanahusianisha huyu vitu anavyofanya huyu na alivyofanya. Ah, kumbe baba yake ndo hao wa ukoo fulani. Huo ukoo hauwezi ukapata shida, huwezi ukapata tabu. Lile jina linawa. Hiyo ndio sasa ndio nakwambia Forsage hawezi katapata tabu sana, kwa sababu nitakupa connection vizuri. Ukielewa Forsage, nitaichambua Forsage X3, Forsage X4, product ni nini, tunauzaje, tunanunuaje, tunajisajilije, tunafunguaje wallet. Yote hayo mimi nitakufundisha. Nikimaliza nitakufundisha mfumo tunaotumia wa Powerline. Nitakufundisha vizuri maana yake ni nini, kwa nini Saidi alisema watu 50, kwa nini hakusema watu watano. Watu watano ina maana kama ni level ya 10, kila mtu atachangia dola 500 500, lakini mkiwa watu 50 dola 100 100, lakini wewe umepata platform ya wewe kukupa dola 2500. Kwa hiyo ndio maana Powerline mfumo wa kusaidia. Tukishamaliza, yani nikishamaliza hayo hapo, yani sasa nyie na tunapiga graduation yetu ya kutosha. Alafu sasa mtakuwa mmepata viongozi ambao sasa tutaendelea tena kuwafundisha na wenyewe wataanza kwenda kuapply ile elimu taratibu. Sasa nitakapokuja visiwani, I say, yani kila jiwe alitabakia limesimama hivi, litageuka. Yani tutamaliza mchezo. Basi mimi ndugu zangu, muda niliokuwepo nao umeisha. Natumai mwanzo umeanza kuupata sasa. Natumai umeanza kujitambua wewe ni nani, Forsage ni nini, matokeo ni nini. Ni vitu vitatu tofauti ambavyo hauwezi ukapata matokeo bila platform. Aha, na platform iko neutral. Wewe uwe vizuri, uifanye platform vizuri, utapata matokeo mazuri. Ukiwa uko vibaya, hauna elimu, hauna chochote, utaitumia platform vibaya, utapata matokeo mabaya, au hautapata matokeo. Kwa hiyo utasema hiki kitu ni kibaya kwa sababu umeweka nguvu mbaya. Lakini sasa tunaenda kukupa nguvu nzuri ili uweze ukafanya vitu vizuri. Naomba nimkaribishe Saidi kama ana tangazo lolote, kama ana mwongozo wowote, basi kesho Saidi nitawasiliana naye. Kesho sasa ataendelea kwenda kufanya. Wakati huo mimi nitakuwa niko naandaa ili somo ni endelevu. Hata kama nikitumia wiki mbili, nitaendelea kutumia wiki mbili, lakini ngoja tupate mwongozo kutoka kwa Saidi. Saidi, kiongozi Saidi tu naomba umalizie ili watu waweze kwenda kwenye swala. Unaweza ukajiunmute kiongozi Saidi.
Okay, asante sana kiongozi.
Karibu.
Kwanza naomba kuwasalimia vijana wote. Natumai mko katika hali ya uzima na afya, lakini pia kazi iendelee. Kikubwa ambacho ningependa kusema ni tangazo tu. Tunaanza kuratibu semina ambayo tutaianza Jumamosi. Kwa hiyo mialiko ianze, tutatoa taarifa kwenye grupu kwamba ni sehemu gani na itafanyika muda gani kwa makubaliano ya wengi. Lakini ni kwamba semina itafanyika siku ya Jumamosi. Kingine Tunaanza mchakato wa ku upgrade sisi leo, na tunategemea hata ikifika Jumamosi itakuwa tumeshakamilika watu wote. Kingine ni kila mtu afanye maamuzi sahihi, kwa sababu maamuzi sahihi huleta matendo sahihi. Kwa hiyo nashukuru sana, nisiwe na mengi ya kuongea zaidi, niwashukuru pia viongozi na wewe kiongozi, good luck kwa imani yako. Tuko pamoja bado na bado tunaendelea kupiga kazi na matunda yake tutayaona mbele. Sasa hivi tunaambiwa tuvumilie nini sijui mchicha, lakini nyama ziko chini, au sio? Ni hivyo sio? Asante kiongozi, shukrani.
Asante sana kiongozi Saidi kwa maneno mafupi, maneno ya busara na maneno ambayo yameeleweka. Jumamosi kuna semina kubwa sana ambayo viongozi wataiongoza. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka yale matokeo basi lazima apitie ile process ya kufanya kazi. Ukiweka kazi nzuri, matokeo yako mazuri. Tutaambiwa kesho pia tutatoa mwongozo kuhusiana na kesho. Otherwise, naomba niwashukuru sana watu wote ambao wamehudhuria hii meeting hii siku ya leo. Kimsingi nimefurahi na mawazo yote mnaokuwa mnaongea kwenye grupu ninayasikiliza na kila siku ninachoweza kukifanyia kazi nitakifanyia kazi. Lakini kama ambavyo amesema kiongozi Saidi, kazi iendelee. Matokeo ni lazima. Level ya 12 ni lazima. Safari ya Dubai ni lazima. Mafanikio ni lazima. Forsage hoye. Basi naomba niwatakie siku njema na niwaage kama ifuatavyo. Bye bye.